What happens when uliuziwa shamba na haukupewa barabara na mwenye alikuuzia alipass but watoto wako and their names appear in the sales agreement and signed? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Sasa kama uliuziwa shamba na hukupewa barabara, inamaanisha one thing, hii shamba hamkuwa mmefuata the due process. The due process ya kununua shamba na ambao uko ushago inatendeka, huwa mnapata tu shamba, mnachukua tape measure, mnagawa tu. Lakini before ugawe shamba, unafaa surveyor anafaa kufika kwa ground kwanza, achukue the four corner beacons, achukua apate coordinates zao, then asubmit sketch kwanza. Akisubmit hiyo sketch, sasa ndio angesema wewe kuna parcel fulani umewekwa na Land Survey Board, wangesema, wangemwambia mtu ambaye amenunua shamba ni haki, ni right yake apewe access na barabara. Lakini sasa juu haukufanya hivyo, sasa solution ni ndio maana kwa sales agreement unasema mwenye mliandikiana na yeye sales agreement amepass. So kama tunataka kuinitiate nini, lazima sasa hii kesi initiatiwe kama succession. Na sasa inategemea kama watoto hawana haja ya kufanya hiyo succession, huwezi wazilazimisha kwa sababu ni wewe ulijiingiza kwa hiyo kiatu, juu ni wewe ulikuja kununua shamba, hukutaka kufanya land search au kufanya nini, lakini sasa juu mzee ameaga na itabidi wewe umeincur hiyo succession cost. Ukiincur succession cost na watoto, naomba watoto wasianze kuconflict. Watoto wakianza kung'ang'ana, maybe mtoto mmoja anataka kugawiwa kubwa kushinda ile ingine, mwingine anataka maybe ana object kitu pale, succession ikiinitiatiwa ukute kuna mtu ana object ama ana protest, jua kesi yenyu itakawia kawia kwa succession. So this is the way. The only thing ni kama hawa watoto watashikwa na sauti mzuri, wanaweza kupea barabara, lakini ujue sasa ni upon the favor, na ndio maana tuko financial literacy class 101. Hatusemi ununue shamba 800K alafu kupewa barabara ni kubeg una beg. Hapana. Kisheria kama tungekuwa na consent ya hiyo barabara, kama ungekuwa umefuata the due process, you have a right, it is a right to access. Hawezi gawia mtu shamba alafu hujampea access. Lakini sasa juu kufuata hiyo, mlidraft sales agreement na ushamaliza kulipa, itabidi umeongea na hao wenye watoto wenye hiyo shamba ingine wakuuzie hako kabarabara. Sasa kama itatolewa 9 meters road, wakuuzie pesa ingine. Tunapatana? Na sasa wakati utafanya, na pia mnahitaji kuandikiana sales agreement yako kabarabara tena. Unasikia zile repercussions za kutopata title deed, repercussions za kutofuata the due diligence, repercussions za kutochukua namba ya Njogu Surveyor akulipishe 500 muongee na simu, ukitaka afike kwa ground akwambie malipo zake. These are the repercussions. Sasa unapata mtu ako na shamba kubwa, let's say wagombane na hao watoto, hao watoto wakupeleke kwa chifu aseme hakuna kuingia kwa hiyo, usikanyange kwa shamba yao. What will you do? Utafanya nini? Kisheria chief akwambie usiingie shamba yao na uwezi ndege, so itaenda up umenunua nini? Itaenda up umenunua shamba ingine ili upewe access. Lakini kama watoto wamekubali na shamba yao ni kubwa, wanaweza kupea access ya barabara, lakini ujue sasa si right. Hauendi kudemand, unaenda kupiga magoti, you are begging. Sasa anayeona hii video, elewa umuhimu wa kufuata zile procedure survey zinasemekana. Mimi ni am a land surveyor and a financial consultant. Start by the time unanunua shamba, kama tumekubaliana 400K, nilisema kwanza fanya land search. Na hii land search isikuwe ya the 10 acres. Kama shamba yako ni 100 feet by 100 feet, usipewe land search ya 10 acres. Utawahi pata shida kutoa title deed kutoka 10 acres mpaka 100 feet by 100 feet. Hebu title deed iseme 100 feet by 100 feet. Juu sasa utashinda. Sasa imagine huyu ako na shamba alinunua 800K, haezi jenga, haezi ingia, mlete wamegombana na watoto, watoto wakamwambia asiingie kwa baba yao. Watoto waambie wauzie barabara, wakatae.
Ili wakikataa walazimishwe maybe hata na polisi ama chief wauze bei kubwa sana. Sasa hii shamba utapata nini? Hata utakuwa unauliza Mungu, kwa nini nilinunua hii shamba? Ni ya nini? Juu itakuwa ikikusumbua. Kuavoid hizo vitu zote, just watch my other videos, utapata chenye naeleza. Pia kwa ukitaka kujua hizi ujumbe na ni for free na kutupa pale in my YouTube channel, watch video nimesema repercussions za kununua shamba bila title deed ama repercussions za kutofuata due diligence. Pia ingine utawatch video ingine pia nasema the due process ya kununua shamba bila kuskamiwa. Pia kuna ingine vyenye naeleza vyenye sales agreement inafaa kudraftiwa ili kuwe legal binding na ina hold water, so that in case wanaenda succession ya huyu, unaweza kuta watoto wa huyu client wangu wataenda succession kisirisiri kama hawajamuinvolve. So kama hakuwa amedraft sales agreement ambayo ni legal binding, atakuwa ngori. Sasa kama una watch na unataka kujua vyenye sales agreement tuta draft, enda pale in my YouTube channel. Sasa najua unashangaa, how do I get to that YouTube channel? Enda kwa YouTube search browser, utype hizi jina zote kama jina moja. Una type tu kwa YouTube search browser, usiweke space. Tumepatana? Usiweke space, unaanza na @financialliteracyclass101, @financialliteracyclass101. Ukitype hivyo utapata channel yangu. I have over 670 videos, road to 4K subscribers. Every day I upload video mbili ili nikuelimishe na kupea financial advice for free ili ukuwe financial educated, hoping that community siku moja ita boost its financial literacy levels, nikiexpect that community siku moja watu wote watapata financial freedom ili wote tukue financially successful. So ni jukumu yako, enda pale, nitakuwa na upload video mbili per day na kuweka kwa rada. Ukipata namba yangu, kama una issue yote ya land succession, land subdivision, mutation, kuchorwa, pia unataka beacon certificate, unataka pia beacon affirmation, shamba yako unataka kujua shamba yako imefika wapi, juu tulisema title deed inasemanga approximate area. So ukipata title deed yako inasema 0.05 hectares na hujui, si lazima plot yako ikuwe 100 feet by 100, 50 by 100, si lazima, inaweza kuwa 45 by 110 ambayo imekubalika. Kuavoid hizo discrepancy, pata namba ya Njogu Surveyor, akukonfirmia beacon zako ziko salama, akupe beacon certificate. Beacon affirmation ni 3K, 3000 per beacon. Pia beacon certificate kuipata unalipa 3K, unaongeza 3K ingine. Pata namba yangu, wasiliana na mimi. Asante.